Tukiachana hayo ni kwamba kampuni ya uwekezaji Afrika Mashariki ya ICEA Lion imetoa ripoti ya matumizi ya wateja robo ya pili ya mwaka 2024. Ripoti hiyo iliyopewa jina Mwelekeo wa Matumizi Binafsi Unaongezeka inaonyesha mifumo muhimu ya matumizi kwa wateja na utendaji wa mauzo ya biashara za rejareja. Mason Mbowe na mengi zaidi.
Kampuni ya ICEA Lion imeweka wazi ripoti ya matumizi ya wateja robo ya pili ya mwaka 2024 ikiangazia mifumo muhimu ya matumizi ya wateja na mauzo ya biashara. Akizungumzia kwenye hafla hiyo, Richard Muridhi, meneja wa ICEA Lion, alieleza mwelekeo muhimu kutokana na ripoti hiyo. Mwelekeo wa mapato umezorota kwa kiwango mdogo, kwani nusu waliohojiwa walisema mapato yao yalibaki vile vile kwa mwaka uliopita na chini ya asilimia 20 waliona mapato yao yakiongezeka katika robo ya pili ya mwaka 2024 ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka wa 2023. Alielezea kuwa matumizi ya wateja yaliongezeka kwa asilimia 5.5 katika robo pili ya mwaka huu kutokana na ongezeko la matumizi binafsi yakikabili mauzo ya biashara yaliyosimama. Kulikuwa na ongezeko la asilimia 11 katika mwelekeo wa matumizi binafsi katika robo pili ya mwaka huu ikilinganishwa na robo ya kwanza, hasa kutokana na wanawake na wateja wenye umri wa miaka 26 hadi 35. Pia ilibainika kuwa mwelekeo wa mauzo ya biashara za rejareja ulibaki vile vile katika robo ya pili na ya kwanza ya mwaka 2024. Huku pia akielezea matarajio ya wateja ya robo ijayo, ambapo wengi wanatarajiwa kutumia fedha zaidi kwenye bidhaa muhimu. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina ni Mason Lowell.